Daily News Digital ikiwa na maudhui kadha wa kadha yakiwemo kuhabarisha na kuelimisha. Juma lililopita tulikuletea taarifa kwa ufupi kuhusu kijana Elia Shilinde mwenye umri wa miaka 32. Kijana huyu anaishi Pugu Dampo jijini Dar es Salaam. Crew ya Daily News Digital inafunga safari ikiwa ni umbali wa kilomita 26 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lengo ni kumtembelea Elia Shilinde.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.
Karibisha, yaani uko unamwelekeza.
Are you all my personal dream?
Mtazamaji wa Daily News Digital, hapa ni Pugu Dampo. Nimefika hapa kwa Elia ambaye kama unavyomuona ana shida ya ngozi. Nimekuja kuzungumza naye ili tujue tu ni namna gani anakabiliwa na shida hii na nini anahitaji kwako wewe unayemtazama hivi sasa. Tumsikilize tueleze machache na kisha tutarudi kwako.
Ni kijana wa Kitanzania, niko naumwa kama hivyo unavyoniona. Nilizaliwa nikiwa mzima mweusi kabisa kama mama yangu hapa aliyekaa mkono wa kushoto, lakini 2007 mwishoni nikiwa Dodoma chuoni nilianza kujisikia kipanda uso. Kipanda uso kiliendelea kwa kasi, kana maumivu makali sana, na ghafla nikashangaa kwenye kipaji cha uso kunaanza kutokea vidoa vyeupe na ngozi yote kuwasha sana, hasa pale usoni kwenye kipanda uso. Na nilikuwa nikijikuna mwili unavimba na ngozi inakuwa inatoka hivyo.
Waswahili wanasema kabla hujafa hujaumbika. Ndicho kinachomkuta kijana Elia. Dawa ya allergy aina ya Cephalexin ndio inadaiwa kuleta adha hii kwenye mwili wa Elia. Hatua zipi ulichukua?
Na nilichukua hatua kwenda hospitalini, hospitali ya manispaa pale Dodoma. Walinipa dawa tu za allergy, lakini nilitumia, hali iliendelea, na nikarudi, wakaniandikia barua ya kuelekea Dodoma, kuelekea Dar es Salaam pale kuripoti Muhimbili. Muhimbili nimeripoti, wakachunguza kwamba labda ni vitiligo, labda ni nini, lakini wakakuta hakuna tatizo. Liliendelea kunisumbua toka 2007 mwishoni mpaka sasa, ni kama miaka 5 sasa niko nasumbuka. Ngozi imetoka ya mwili wote kama hivi unavyoona, nywele zimenyonyoka, vidole vimejikunja na mikono pia inyooki pamoja na miguu. Hiyo inanisababisha nishindwe kutembea.
Nishindwe kukaa juani kwa sababu naungua. Nikiguswa na inzi tu nakuwa kama nimeangukiwa na nyundo, maumivu yanavyokuwa makali. Ongea yangu imekuwa ya shida tofauti na hivi ninavyoongea, na imesababisha hata ona yangu imekuwa hafifu. Kila kukicha naona ona yangu inakuwa hafifu, uwezo wa macho unapotea.
Mtazamaji, Elia alikuwa na ngozi nyingine kabisa na sasa ana ngozi nyingine ikimtesa kila kukicha. Inzi akimgusa tatizo kwake, jua nalo tatizo kwake. Sasa nini nafuu ya Elia? Anasema anapokandwa na maji ya baridi ndipo anapopata nafuu. Elia, nazungumza na wewe, lakini wapo wanaokutazama wangependa kujua nini unahitaji kutoka kwao.
Nahitaji msaada, ufadhili wa kupata pesa ya visa na nauli ya kuniwezesha kunisafirisha kutoka hapa nchini Tanzania kuelekea kule ambako nimepata ufadhili wa kupata matibabu nchini Marekani. Na msaada huu ambao nahitaji ni msaada wa kuniwezesha mimi na yule ambaye ananisindikiza, kwa sababu siwezi kwenda mwenyewe. Nahitaji msaada yule ambaye ananitibu, ambaye ni mamangu mzazi, ambapo hivyo vyote vinatakiwa ni kama milioni 10 na laki 7 na 20, kwa maana ya pesa ya visa, pesa ya nauli na pocket money angalau ya kuwa nayo mfukoni katika hiyo safari ambayo tunakuwa nayo. Mtanzania mwenzangu unayenisikiliza, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na mawaziri na Watanzania wenzangu kwa ujumla, naombeni msaada wenu. Napitia kwenye changamoto kubwa sana. Ni mwaka wa 5 unateseka. Siwezi kutembea, siwezi kushika kitu, siwezi kunyosha mikono. Hapa nilipo na umri wa miaka 32, lakini ninaogeshwa na mamangu mzazi, navalishwa na mamangu mzazi, navikwa na mamangu mzazi. Masaa yote mwili unawasha, mwili unauma, nikiguswa na inzi tu maumivu makali, nikipigwa na jua naumuka na vimba. Kula yangu ni ya shida, iwe hata choo napata kwa shida. Naomba msaada Tanzania wenzangu mnisaidie, maana kila kukicha mwili unazidi kuharibika, ngozi inapasuka, inatoka mavidonda, mara mausaa, mara ngozi inakuwa inaanguka anguka. Naombeni msaada wenu mnisaidie.
Vipi kuhusu chakula?
Kwa kweli huduma hizo mbalimbali za kibinadamu, nimebaki mimi na mama mzazi. Mama hafanyi kazi na hawezi kufanya kazi kwa sababu hawezi kuniacha hata dakika 5, na baba mzazi alishatangulia mbele za haki. Kusema ukweli, tunakula kama vile ndege akiona kimeangushwa ndio anakula hicho. Tunakula kwa msaada wa jamii ambao inatuzunguka. Na kweli kwa upande wetu tunapata changamoto, kwa sababu wakati mwingine tunapata mlo mmoja tu wa asubuhi, hatupati tena mlo mwingine mpaka kesho. Au wakati mwingine mnapata mlo wa mchana tu. Ikitokea neema mkapata mlo yote mitatu, mnamshukuru Mungu. Kwa ndivyo ambavyo tunaishi mimi na mamangu mzazi.
Nikiwa hapa nashuhudia na kusikia maneno haya kutoka kwa Elia. Mama ni kande. Naona umefunga bandeji miguuni na kwenye mikono. Kwa nini?
Nimefunga bandage miguuni kwenye mikono, ngozi inakuwa inapasuka. Inapokuwa inapasuka inatoa toa mausaa na mavidonda, damu. Kwa tunakuwa tunafanya dressing na kufunga angalau kuprotect na bakteria. Ndivyo ambavyo tulishauriwa kufanya hivyo.
Mtazamaji wa Daily News Digital, umemsikia Elia akikuomba wewe unamtazama umsaidie ili aweze kuokoa maisha yake. Hivi sasa nampa fursa mama wa Elia naye atueleze yapi anakabiliana nayo katika kipindi hiki chote cha miaka 5.
Kwa kweli niseme tu Watanzania, changamoto ipo, sababu kama ni miaka 5 huna mwenzako, maana yake baba wa familia, niko peke yangu. Kwa kweli pasipo hata Mungu kumjua, unaweza hata ukachukua maamuzi mengine. Lakini namshukuru Mungu kwamba Mungu anatutia nguvu kila unapokucha. Tunamtumainia Mungu kwamba Mungu atafanya, Mungu atafanya, Mungu atafanya. Hapa nilipo tu wa Tanzania, ninaomba kama mwanangu alivyozungumza, ndo hitaji letu kubwa, tupate nauli ili tuweze kuwafikia hao waliojitoa msaada kwa ajili ya matibabu. Nauli ni juu yetu, visa ni juu yetu. Tunamshukuru Mungu, pasipoti tunazo, kila kitu kwa kweli tunavyo, ijapokuwa ni nauli na visa. To sio wa mama tu au wa mzazi tu, ni wa taifa zima, kwa sababu atakapokuwa na afya njema atalitumikia taifa lake. Watanzania, mimi ndo kilio changu hicho.
Na labda utueleze kwa ufupi hapa mnapokaa ni kwa nani, labda au ni kwako nyumbani?
Kwa kweli ni Msamaria alitupa hiki kieneo, akasema kaeni mpaka atakapotengemaa huyu mgonjwa, kwa kutuhurumia, kwa huruma yake. Kwa kweli hatulipi chochote, akatupa tu kwa kutuhifadhi. Na ndio jirani huyu hapa tu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu Baba huyo kwa kujitoa hivyo. Kwa ni shida.
Asante. Sasa naguswa kumsaidia Mama Elia japo kwa dakika moja.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.
Mtazamaji wa Daily News Digital, hapa ndipo anapoishi kijana Elia, kijana ambaye ana shida ya ngozi. Kwenye nyumba hii wamesaidiwa kukaa na jirani yao. Mtazamaji, huu ni mfano wa msaada kutoka kwa jirani huyu. Lakini wewe unanitazama hivi sasa unaweza kumsaidia Elia kwa chochote ulichonacho ili akaweze kwenda nchini Marekani kwa ajili ya matibabu. Namba ya akaunti na namba ya simu inapita chini ya habari hii. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram.
Are you all my personal
Kumbuka tu kutoa ni moyo na usambe si utajiri. Kwa niaba ya Frank Buriro na Samuel Swai, mimi ni Zaitun Mkwama wa Daily News Digital. Endelea kutufuatilia.